Katika mashindano ya kiuchumi, mvutano mkubwa na mpya wa kibiashara umeibuka kati ya Marekani na taifa la India baada ya waziri wa biashara wa Marekani ndugu Howard Lutnick kulalamikia vikali hatua ya India kutoonyesha nia ya kununua nafaka ya mahindi kutokea nchini Marekani. Lutnick akizungumzia kwa hisia kali alihoji kwa nini taifa kubwa lenye watu zaidi ya bilioni 1.4 haliko tayari hata kununua gunia moja la mahindi kutokea nchini Marekani. Kwa maneno yake, Lutnick alisisitiza kwa sauti ya kejeli akasema, hilo halikukasirishini? Lakini kwa mtazamo wa wachambuzi wa biashara za kimataifa, kauli hiyo inaonyesha mtindo wa Marekani wa kushinikiza kibiashara ambao mara nyingi unajikita kwenye vikwazo vya ushuru, masharti magumu na mihadhara ya kimaadili kwa mataifa mengine, jambo ambalo linawawekea wakati mgumu hata India kuweza kufanya kile ambacho wao wanakihitaji. Wakati India ikijaribu kulinda soko na wakulima wake wa ndani, Marekani inaonekana kudai haki ya kusukuma bidhaa zake hata pale ambapo mahitaji hayapo. Swali kubwa linaibuka, hii ndio sura halisi ya biashara ya haki ya Marekani au ni jaribio la kuilazimisha India kumeza sera zake za kiuchumi? Swali kubwa ambalo linabaki kwako wewe ni je, unadhani India inapaswa kukubali shinikizo la Marekani na kuanza kununua mahindi yake au inalinda kwa haki maslahi ya wakulima na uchumi wake? Bana, kumekuwa na mgogoro mkubwa sana baada ya taifa la India kujiweka karibu na China pamoja na Urusi, jambo ambalo Marekani akajawaza akasema kama anataka amani na kama anataka biashara zake kutokea India ambazo zinafanyika Marekani zifanyike kwa amani, basi inatakiwa aweze kuvunja ule ukaribu mara moja. Na hivi sasa vikwazo vingine vinakuja, Wamarekani wanaanza kulalamika, kwa nini hamnunui mahindi yetu, munaenda kununua mahindi sehemu nyingine? E bana, imagine taifa kubwa kama Marekani linakulazimisha ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe haukihitaji. Aidha, kama ambavyo ameeleza wachambuzi ya kwamba wengine wanalinda wakulima wa ndani, lakini pia soko lao la ndani, ila Marekani anakulazimisha ununue mahindi kwa sababu taifa lako lina watu wengi. Sasa asipokuuzia wewe ataenda kumuuzia nani?